Jina la Yesu Kristo. Neno lako Baba wa rehema, walio ng'ambo na walio hata karibu. Kuna watu walio wagonjwa mahospitalini Baba, na wachilia uponyaji katika maisha yao, walio na mateso, hata waliofiliwa na watu wao, hata wale ambao wanaoteseka huko Nairobi kwa ajili ya gasi, Baba, na wachilia uponyaji wa haraka katika miili yao katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu hata wale walioteseka kwa miaka mingi, Bwana wa majeshi, walikaa siku mingi bila kukaa na Mungu wa kweli, lakini ilifikia 15 kuanzia hapo moja. Soma hapo moja.
Mambo ya Nyakati wa Pili.
15 kuanzia moja.
Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote wa Benjamini. Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawacha ninyi. Basi tangu siku zile Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ujira. Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akaondolewa mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamini, na katika miji aliyoitwaa milimani mwa Efraimu.
Yes.
Akaifanyizia tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa tunaona hapa Biblia inasema kwamba roho, ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia nisikieni. Sasa huyu ni mtu anapeleka ujumbe kwa watu, na yule mtu aliyempokea kama atasikiza maneno ya yule aliyetumwa, huyu mtu atapata amani. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wamekosa baraka zao, wamekosa mipangilio yao kwa sababu wamepigana na neno la Mungu. Haleluya. Watu wengi walikaa hapa, unaona Biblia inasema kwamba huyu mtu alipojawa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, huyu mtu akatumwa kwa Azaria. Azaria naye akapata habari, akaenda kumpokea huyo mtu. Na alipompokea, Biblia inasema kwamba akaambiwa kama mtamtafuta Mungu, huyu Mungu atafanya nini? Ataonekana. Haleluya. Lazima mtu yeyote atakayekubali neno la Mungu, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, lazima huyo Mungu atakuwa ndani yake. Haleluya. Watu wameteseka kwa sababu hawaelewi neno. Biblia wakati Yesu alipokuja alifundisha Injili na hawakuelewa, kwa sababu Mafarisayo walikuwa na dini yao, na ile dini ilikuwa ni upinzani wa mambo mapya. Haleluya. Maana dini ilipokuja, haya Mafarisayo walifundishwa mambo mengi ya Mungu, lakini walikuwa wanatadhaharishiwa kwamba kuna atakayekuja atakayekuwa na nguvu kuliko mambo makubwa ambayo atakayetendeka kwake. Alafu Yesu alipokuja akaja akafundisha akasema nini? Utakapoifahamu kweli, kweli inafanya nini? Inakuweka huru. Sasa huwezi kuwekwa huru kama hujaijua hiyo kweli. Haleluya. Madhabahu haiwezi kukuachilia kama hujajua ukweli.
Madhabahu haiwezi kukuachilia kama hujajua ni wapi ulifungiwa. Haleluya. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa, kwambia wewe unateseka tu, lakini hata wewe hii jina ulioitwa mwenyewe alikuwa Mansolo, mwenye ambaye tena alizaliwa pale juu, mwenyewe alipotea wa kupotea, hilo jina likawa hivyo. Kuna watu wanateseka na majina, mtu ameitwa jina wale kadibange mwana irina, hii jina isipotee. Na unajua huyu mwenye umeitwa hili jina hakuoa. Haleluya. Na ukiangalia huyo tena wa huko juu hakuoa. Ukiangalia wa huko juu hakuoa. Hai shirina lakini hai sekelaga. Isile benu mwana ishimbangi. Haleluya. Na kufundisha mambo majina uelewe. Jina ya huko kwetu kuna jina moja ambayo mimi huwa ninalifuatiaga sana. Tuliambiwa huyo sisi ni watoto tu, tuliambiwa tu hayo alikufia kwa vita. Haleluya. Lakini nilipofanya utafiti na kuomba Mungu, nikajua hii ukoo kuna wale watu walikuwa waizi sana wa kwa ng'ombe, wa ng'ombe. Nafikiri lakini tunaambiwa alikufia kwa vita. Tukafuata sasa wale watu wote walioitwa hiyo majina. Hakuna kupona. Moja mwisho wake tulisikia ameonekana Caltex na kidembe cha iru. Na one basi. Ha? Unanipata sasa? Mwingine ndio huyo alikatokatwa Nairobi, ambaye hajulikani nani alimkata. Mwingine naye ndio huyo, jina hiyo hiyo tu. Mwingine jina lingine ndio sijui ni ipi. Hivyo hivyo. Sasa nakurudisha kwa upande wa majina. Kipaswa wakati wa kuvunja madhabahu uweze kuelewa ili jina ambalo umeitwa. Wa mwasara wako alikuwa anapenda Mungu, alikuwa apendi Mungu. Halo? Na huyu mwasare wako alikuwa anapenda madawa sana. Na hiyo jina itashika. Hata uje uzae mtoto, mtoto hata akiwa mdogo kabisa, yale maneno atakayozungumza utafikiri ni mtu mzima. Unapata? Sasa ndio nataka nikueleze kitu uelewe katika maagano. Huyu mtoto ako na miaka 10 lakini anabeba mzee wa miaka 95. Sio, mnanielewa hapo sasa? Sasa unakutaka kama usipofundishwa neno la Mungu kutoka katika madhabahu, utaona huyu mtoto yule mwana tamba tamba kama siwako su. Wewe hujui ni yule yule mzee alikuja akakaa ndani. Unanipata? Sasa kama hujaelewa na neno la Mungu kupigana na hizi mapepo na kupigana na haya maagano na hizi connection za kuzimu, huyu mtoto akifika kama fika mwezi nini miaka kadhaa anakataa shule. Hataki shule. Maana yule mzee hakusoma. Eh? Hakuwa nini? Hakusoma. Na utapambana naye umpeleke inaitwaje ile? Postal school. Eh? Approved school. Tena hapo ndio atakwenda kuwa mbaya. Maanake wewe unapeleka mtu wa miaka 13. Lakini ndani yake huyu mtu ako na miaka 130. Eh? Uliona mwingine wanachimba ile waya, wanachimba chini ya waya na wanatoka. Natoka. Na wanaenda wanaotea magari za trailer. Usiku. Anakaa katikati ya tairi. Kufika Magongo.
Kutembea na miguu. Nakuta machokora wenzake, we metoka wapi? Jamani. Ai, karibu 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 karibu. Pale anatafuta utamwona wapi? Ako na challenge. Wakati anakuja kutafuta Mombasa tena usiku, anaingia gari Nakuru. Maana ile ni roho. Na ndio mara nyingi huambia watu, ombea mtoto. Wewe mwenyewe ukubali kufungua mtoto. Kubali kutoka katika maagano yaliyofanywa. Katika maagano yaliyofanywa. Ingawa watu wanapinga mambo ya maagano kwamba iliisha msalabani. Mimi wanauliza swali, kama iliisha msalabani, kwa nini mtoto wa mzee wa kanisa anajiweka kando? Na hii ndio maagano yalifanywa. Bwana asifiwe sana. Hakuna zile ng'ombe nyingi zilikuwa zinachinjwa za get together, zilikuwa haziwezi kufanya nini? Haziwezi kuchinjwa direct mpaka inyongwe ikufe, kisha kufa ndio ifanye nini? Chinjwe. Maana zile mizimu hazitaki damu iliyo kali, ile ya moto sana. Wazee kwa sababu wataki vitu za moto. Hebu rudia mstari wa 3
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa watu wa Israeli ni watu gani? Hawa watu wa wokovu hao walikuwa, Biblia inasema kwamba hawakuwa na Mungu wa kweli, wa kweli. Kwa hivyo ndani yao watu wengi wa Mungu hawana ile wokovu kamili. Hawakuwa na Mungu wa kweli. Walikuwa bado wanatambikia miungu zao. Walikuwa bado wako katika chini ya mamlaka ya baba zao, kwamba ikifika mwezi fulani lazima tuchinje mbuzi kwa miti. Ikifika mwezi fulani lazima tupeleke vichwa ya mbuzi, tupeleke huko kwa pango, tupeleke pombe huko kwa pango. Twende kunena maneno ndio turudi tuwe tubarikiwe. Haleluya. Na ndiposa unakuta kama mashamba mengi haiwezi kufanya chakula kwa sababu gani? Wale wazee wa kwanza hawangeweza kupanda chakula kama yule mzee wa mji hajakuja kufanya kutakasa ile shamba. Mahindi kitoka, chakula kitoka, tena arudi na nini? Na mafumbaga ng'ondi. Mahindi kikomaa tena akuje kuitakasa kwanza mpaka ikomae. Kisha komaa hamwezi kuchoma hivi hivi. Ichomwe nini kikapu he. Ndio sasa watoto wote waje waketishwe chini. Ingine ichemshwe na tena msikule mkisimama. Mwasaga sambuba. Nanipata. Sasa na isichomwe, inachemshwa ya kuchemshwa. Sasa madhabahu kama hayo huwezi kuelewa, ndio unaona hata uweke fertilizer hakuna kitu. Hata uchanganye na ya ng'ombe hakuna kitu. Hata ulete dawa ile Wachina wameleta kupiga siku ya fertilizer hakuna kitu, kwa sababu kuna madhabahu ya yule mzee kwa ile shamba. Haleluya. Na ndiposa unakuta ukikuja hapo utapata hiyo elimu. Kwa nini huwezi kufuga mbuzi, huwezi kufuga kondoo, huwezi kufuga ng'ombe, huwezi kufuga nini? Kwa sababu wale watu walikuwa na mlinzi wao wa kufuga ng'ombe. Walikuwa na connection yao ya kutoa ng'ombe zitoe maziwa. Walikuwa na kitu chao special cha kukamua ng'ombe. Wewe unaenda kukamua na vitu za wazungu. Unanipata? Sasa mpaka ufundishwe ili utoe zile vitu uziondoe katika anga yako, ndio uweke vitu ambavyo ni vyako wewe mwenyewe vya kumiliki na kumiliki mfugo zako, ndio uweze kusumbuka. Haleluya. Tunaona watu wengi wakati wanapeleka, wanafurahia sana, napelekea mchungaji maziwa. Lakini pale katika agreement ya ile familia na ile boma, usipeleke maziwa yangu ende kuombewa na mtu wa roho. Mpaka kidungo nyuki zikunywe, Peke mandare. Nachoka. Bwana asifiwe sana. Sasa ni mambo lazima ufundishwe uelewe. Wacha tu tuseme haraka tu, ai, yeye kesi ya msalaba ndugu. Sasa bwenkiria. Na kwa nini sipati maziwa kwa ng'ombe kama iliisha msalabani? Biblia inasema kwamba tutabarikiwa kazi ya mikono yetu. Kwa nini hatubarikiwi? Haleluya. Ndio siku moja nilikuwa nawaambia hapa. Nimebarikiwa ng'ombe yati ya mali ya wasichana. Wadada zangu wameolewa. Sasa na nimekuja mgeni napewa ng'ombe. Ng'ombe ndugu yangu ilikuwa karibu na niua kwa sababu ya madhabahu. Sasa nikasema wache ng'ombe niiuze. Ukikaa mbali unaona hiyo ni ng'ombe kabisa, hata inaweza tu kama bei ya zamani inaweza pata 40,000. Hapo ni mtu kama bei ya ng'ombe. Lakini ta ndugu mkuneka kibwana. Akaishika hapo kwa mgongo hivi. Ta ndugu, kwa sababu koka na bana ni kama nakutesia. Kilo 7 ng'ombe. Haleluya. Kilo 7. Bwana asifiwe sana. Kilo 7. Hata mbuzi sinakuwa na kilo 15. Sasa hebu niambie, madhabahu imekufinya kiasi hicho, alafu wewe unakuja unanyamaza unasema tilisha msalabani. Ndugu, madhabahu imekufinya kiasi hicho, na hivyo unajua ukiona hivi inamerameta, inadoka, oh. Napelekwa kwa dume, hakuna mpaka mwenye dume akasema ai, maana mama ndio alikuwa anapelekaga mimi kwa siku. Mkama unapokuwa beno njoo hapo. Atatania kufilisisha. Maana kila wakati atupeleka 100, kila mwezi 100, kila mwezi 100, na haishiki. Haleluya. Sasa nataka nikufundishe mambo ya madhabahu uelewe. Kama unaona mambo kwenu ni ngumu namna hiyo, ujue kuna kitu kiko hapa kinazungumza kinyume cha maisha yako. Maana hapa Biblia inasema nini? Kwanza nirudie hiyo nini mstari wa 3. Basi tangu siku nyingi Israeli wakirwa wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati, hawana mhubiri afundishaye. Kwa hivyo kama hakuna mhubiri aliyetumwa, kama hakuna mjumbe wa Mungu aliyejua mambo ya Mungu, hawa watu bado wanakuwa wakiomba na Mungu asiyejulikana. Hakukuwa na kuhani. Kwa hivyo kama hakuna mtumishi wa Mungu, magonjwa yatakuwa iko. Watu wataendelea kujinyonga, watu wataendelea kunywa sumu, watu wataendelea kujiua tu. Watu waendelea, hata kama mwingine unasikia mtu amejifungia nyumba, amejiwekea mafuta na amejichoma. Kwa sababu gani? Hakuna torati, hakuna hukumu ya Mungu, hakuna mapenzi ya Mungu yanayofanyika katika familia ile, ama kwa wale watu wanaosema wameokoka. Sasa wokovu, maana ya wokovu ni maana upate nguvu ya Mungu ya kukuokoa katika maagano ambayo yamefanywa na babu yako. Haleluya. Sasa lazima tuelewe neno la Mungu vizuri, ambapo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Mimi siku moja nilikuwa nazungumza, kaambia wewe unaona watu wanahangaika, wanababaika, oh mtu fulani amerogwa, oh fulani ameniroga. Mimi siku moja nikazungumza hata na mtu mwingine, mwambie wewe unasema unarogwa. Wewe unajua mchawi kweli? Mchawi harogi peke yake. Ukiona mchawi, ukiona mtu mmoja ati anaitwa mchawi, ujua kwamba kuna kamati yake. Kuna chairman, treasurer na secretary. Bwana asifiwe sana. Wakienda kulipua mtu mpaka wamefanya mchango, yule mwenye anaenda kulipua apewe pesa. Haendi kufanya kazi bure. Kaende ukienda njia panda kobonyo huko bonyo huko bonyo huko bonyo njia ya kwekwa sio kuonde amatako padaneko tako kwasi.
Na ukiambia vile dada usinipatie tuingie kwa hiyo chama, ai kata. Tumetosha. Bwana sasa merger mergoram. Watasema wametosha. Unasikia hapo mbele nasema lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao. Haleluya. Kwa hivyo kama tutakuwa na msiba ya kukufiwa na watoto, tutakuwa na msiba ya kukufiwa na wanaume, tutakuwa na msiba ya kukufiwa na wanawake, tutakuwa na msiba ya magonjwa isiyopona. Lakini kama tutamgeukia Mungu, lazima tutapona. Haleluya. Unafungua biashara inaenda ikifika kama mimi kuna mali mimi sana huwa nazungumzia hapo. Ikifika 2000 inashuka mpaka kabisa inabaki majani ya shilingi 5 5 na sabuni mpaka sabuni rudi kato kato. Kipande yani nguvu ya wale watu wa ile wako ile area kipande ya shilingi 5. Bwana asifiwe sana. Eh? Haleluya. Wanajua tumefua, sisi tumefua mpaka na majani ya msitu. Tumefua mpaka na majani ya papai. Hii majani ya papai ni omo hii. Tumefua nazo. Kama umepitia hapo unafikiri utakosa. Kama tumepitia hapo unafikiri utacheza na mambo ya madhabahu. Eh? Haleluya. Kama madamu mpaka ziwachilie watu wa Mungu vile mimi nilipigana nazo na zikaniwachilia. Mpaka mahali umefungiwa miaka kwamba unde kunde ufike miaka fulani dikunduka fike miaka 35 usekutikana tikana vitembero ifika 30 unyanya gongore. Wanajua wanakuandikia kabisa, huyu ikifika miaka 35 imbujoke mpaka pelendwa kwa kushinga choka hayata habugosi biacha miaka 35. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa watu walifanya mapatano na wakafanya maagano na wakaweka mambo yao mengi, unakuta wao wako sawa. Sasa yale mapatano waliofanya katika ile ukoo, unajua waliingiza watu wote kwa system. Sasa hawa watu waliokuja nyuma wakaingia kwa makanisa, Biblia inasema kwamba walikuwa hawana Mungu wa kweli. Haleluya. Watu wako digital, hawaombi Mungu odasa waweke baba, hawataki, maana ni hasara. Haya, ukiwaambia sasa wageukie gospel power, hawataki, wako hapa katikati na waita digital. Bwana asifiwe sana. Sema hata unasikia unaweza kukutana na mtu mwingine sema, ndugu siku hizi hakuna mitume bwana. Mitume kina Simon Petro ndio walikuwa mitume na walipita. Hata siku hizi hakuna miujiza. Siku hizi hakuna wokovu. Haleluya. Kwa sababu hawana Mungu wa kweli. Kama kungekuwa Mungu wa kweli na wangekubaliana na neno la Mungu na wangekubaliana na yule nabii aliyetumwa kwao, aliye na roho wa Mungu aliyekuwa juu yake. Piuni valai na taminia, piuni vashai na tabelo, polai na lavel. Yule aliyekuwa na roho wa Mungu alipofika pale, yule aliyekuwa ndani ya nyumba akasikia kuna, alihisi kitu kwamba kuna mtu anayekuja aliyo na nguvu ya Mungu, kwa hivyo huyu atanifungua. Haleluya. Sasa neno la Mungu, wakati watu wanaposikia neno la Mungu, mpaka wewe mwenyewe usarende mbele za Bwana kwamba yule aliyetumwa na kifunguo, yule aliyetumwa na upako, yule aliyetumwa na neema hiyo, ukubaliane na yeye. Ndio kama ni miungu iko mahali useme nyungu yeko erikilo ulani ifunya liche dihudu. Bwana sasa. Lakini watu wanataka tu wahubiriwe neno la Mungu, asikie hai haleluya. Yeah, ushamchili, hai ushamchili mwa Mungu. Lakini hawataki kuachilia maagano. Utapona? Huwezi kupona. Aliposa unaona watu wanalalamika, oh, nende nikafunya na nilivunja na ibakianya. Ulienda kwa mganga ukapewa itasibo shako, kwa daifunga kwa siri sheka kibetini, kwani itasumbua na wewe na itasibo yako? Kaa nayo. Utazidi kuchelewa kwa barabara.
Haleluya. Hapa Biblia inazungumza wazi kwamba walipokubaliana na lile neno, walipokubaliana na yule mtu aliyetumwa kwao, na wakaambiwa mkimtafuta huyo Mungu ataonekana kwenu. Haleluya. Huyo Mungu nilio naye kuambia habari zake, utakapokubaliana naye, utakapokubaliana na mambo hayo, ataonekana kwa nyumba yako. Haleluya. Huyo Mungu ninayekuletea habari zake, maanake ninamjua, vile Simoni Petro alivyowaambia Mafarisayo na Masadukayo kwamba huyo Yesu ninayewaambia habari zake ninamwelewa, tumekula naye na tumekunywa naye na tena tumeomba naye, na tena wakati tulipokuwa tunawachana mlimani wa Mzeituni akatuambia kwamba tusitoke Yerusalemu, tubaki Yerusalemu ili tupokee nguvu, na ndiposa habari hii ndio ninawaletea. Haleluya. Sasa ni wewe mpendwa uweze kuelewa neno la Mungu, uweze kuelewa yule aliyetumwa. Wacha yule unayedanganywa, oh, umerogwa dada, dada umetolewa sijui nini, oh, shangazi yako ndio amekoroga. Mimi huwa kuna kitu moja huwa nawaeleza. Hawa watu walikuwa hawana Mungu wa kweli, lakini walipomgeukia Mungu walikuwa na Mungu. Hakuna mchawi ambaye anayeweza kakuroga. Wewe mtu wa Mungu unayemjua Mungu, wewe mtu wa Mungu uliopokea neno la Mungu, wewe mtu wa Mungu uliopokea Roho wa Bwana, wewe mtu wa Mungu uliopokea mtumishi wa Mungu aliye na Roho wa Mungu aliye juu yake, hakuna mchawi wala mganga atakayeweza kukuroga. Nilikuwa naambia hao wakati tuliposumbuana na hao wachawi, mwambie nyinyi, mimi ninajua siri yenu. Akasema huyu mchana mtoto amesumbua, lala atupie nini? Mungu akanituma, akanipatia nguvu ya. Wachawi wakakusanyika, wakatuma radi, nyumba ya room 7 ikaungua yote. Na hapa wakapiga firimbi. Haya unamenda kumeza mchingo wesumbua. Petemilisha mzimu na mzimu. Na mimi chokalambo. Rede pesa, firimbi zikapigwa. Wala murede chintindi ya kula, mchuri ya mchango, mchakula. Tukabeba, wakabeba minavu, kapiga nini auction. Mungu akanitokea usiku akaniambia nenda ukajionyeshe kama Elijah. Hata mimi sikuwa sijui mambo ya Elijah. Bado nilikuwa mchanga wa kiroho. Kaya, pale mama sema, hey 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 hey, hey, nakuona. Mimi najua. Hey. Hey, kama mwingine, hey mama, hey. Hey. Namanya futu. Kulole chencha bora bana. Ai nina kakushemala kwe. Nabo ni nyumba lungo yoso kwafuma bana. Kwa hiyo na nalo nukamosinge. Bwana sasa, mwambie peume naona nanuka moshi. Hakuna. Sasa ai kwani kuandika sawa lakini. Bwana sasa, nataka nikupatie uwezo wa Mungu ambaye Mungu hashindwi, hata mganga afanye nini, hata watege mitego gani. Haleluya. Yesu alithibitisha kanisa lake, akalipatia nguvu ya Mungu, akalipatia upenyo. Hakuna mganga wala mchawi atakayeweza kushinda kanisa la Mungu. Na ndiposa Yesu akasimama akamwita Simon Petro, akamwambia nimekupatia kifunguo na nimepanda kanisa langu juu ya mwamba. Haleluya. Kwa hivyo hakuna madhabahu ya kitaita kama utakubaliana na neno la Mungu itakayoweza kukutesa. Haleluya. Ati unaolewa alafu ukifika huko na bwana anakufa. Ati unaolewa bwana anakufa, ama bibi anakufa, watoto wanakufa, watoto wanajinyonga, watoto wanakuwa maskini, watoto wanaingia kwa bangi, wanaingia kwa nini? Puny tile for lie and tamania. Kama nguvu ya Mungu iko, ni kitu gani kitakutatiza? Kuna. Bwana sasa. Sasa ni wewe ukubaliane na neno la Mungu, ukubaliane na mtu aliyetumwa kwako. Biblia inasema kwamba ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria. Azaria kama alikuwa na roho wa Mungu na akatumwa kwa kina hao, wakakubali kutoka na kusikiza ujumbe ambao umetumwa kwao. Haleluya. Kwa hivyo utapona kama utatoka kusikiza neno la Mungu. Utapona kama utakubali kufunguliwa. Utapona kama utakubali Mali ulifungiwa na babu yako. Haleluya. Babu yako aliwachiwa bibi ya kuachiwa. Na sasa wewe naye unafuatwa na hizo hizo madhabahu uje upewe bwana ya kupe. Sasa nyanya yako aliwachiwa mtu wa kuachiwa. Na wewe ulitajwa jina hilo hilo. Sasa lazima na wewe upitie mtambo huo huo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Haleluya. Lazima tukubaliana na neno la Mungu. Endelea na Isaya na nini?
Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na ya Benjamini.
Hapo Bwana asifiwe sana. Wakati aliposikia neno la Mungu, wakiambiwa mambo ya Mungu, yule Mungu akashuka mahali pale. Yule Mungu aliyekuwa na yule nabii aliyekuwa juu ya roho wa Bwana aliyekuwa juu yake, ile roho wa Mungu akashika wale watu, wakajua kwamba hapa kuna shida. Haleluya. Kwamba akitoka kwenda kutafuta kazi, wao anarudi hivyo hivyo. Unanipata? Haleluya. Unatoka kama ni msichana, twende kurudi kwetu, twende kwende msichana anatongozwa, uende kuona kwa kijana. Akishatoka akirudi ni basi anablokiwa. Sasa hakuna atokae wala ingiaye. Eh? Bwana Yesu sana. Utafika tu uko na miaka 16, 17, 25, 30. Mother in law wakusigana uwaida ndani, anaingia ndani, ndani wewe anakusorora kidogo, wabanga kijana akikando. Ai. Hii mwangia kila na bada. Sana bonye figura simame to lakini mwanapo kwa kalikia. Bwana Yesu sana. Ai, kwa mpia bugoma lakini. Hai mau nisi no mwanamsa wa kwa kalikia. Sasa unajua yale madhabahu wacha ka rushwa kindo igobogobo shababa nkao na mie uye na ndenye ya kindo na mai dimsungie osungie ama bonye bele kenda kayesha ku mwisho picha kanda anarudi anatoa ile walipiga jana. Haya, nitakwabona iye igumo nopo na yaidime. Bwana asifiwe sana. Hakuna atokae na ingiae anapata amani. Hakuna amani. Bwana asifiwe sana. Ha? Utakunywa chai, utakunywa mapolo pojo, nini nini, wakati wa sindikiza mgenyi wako. Kwa mneka tikiti. Haina mneka mchusheri umanye mutu damkunde. Na ukaenda. Daicha msango. Kuisha hiyo. Sema nani mama Mwashi. Hakuna atokae wala ingiae ambaye ana amani. Sasa Unakuta wewe umeenda kutafuta kazi Mombasa, kwa sikira wewe kazi nyingine iko Lamu. Kijawe iko nafu. Kufika Lamu ndio kabisa. Sasa kwa sababu mpaka sasa uje kufanya umeshindwa kurudi. Unashindwa kurudi, unashindwa kurudi mpaka kwa chagoyerwa mpango bwana. Ikarisha byenda shamaiti ndukusiku. Da kungira irina. Tumeingiza jina kama mtu wa ukoo. Hakuna atokae wala kila aliye na amani. Sema hapo. Na kungira sa mtu wa kichuku. Da kungira sa mtu wa kichuku. Nachi kukavika ndukusiku kwavika haya anavika ta. Au davyenda nebwenda nyuma. Basi. Ha? Bwana asifiwe sana. Najua hii ni kali. Hii ni kali. Yaani hakuna atokae aingiaye. Sasa utabaki ataletwa kwanza hivyo hivyo, ya pili hivyo hivyo, ya tatu hivyo hivyo. Mwisho kwa mazee unomona wewe kwagia mpango wapo. Sini kuna kisirainiki tamwa utaenda kutana na pengine na yule yule wa kwanza. Sasa bado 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 nishiko kwa nuka malo kama nafuata mambo ya mama. Sasa hatutaenda nyumbani, tutatafuta. Hai, niko na nyumba ya room tatu. Sasa niko na kindo na kitanda. Mkokoteni kwa kweli. Leo leo. Sasa mtu ametoka Magongo amepelekwa wapi? Likoni. Sasa hapa alikuwa anaitwa Mwanyika, huko ataitwa Mohamed. One basi. Na wewe nani Simon? Wewe bwana usiletee ufala bwana. Na ile. Unaitwa Mohamed Hassani. Kwetu ni Mariakani. Na mbone kweli nikamzigana no muoni Mwanyika. Uone basi atoka namtafuta Mwanyika Magongo hayuko. Wembe tayari alikuwa anasimama simama hapo hayuko. Kwa hiyo hata mkakona naye kama wanatembea pamoja. Huyu mwajuzi. Salamu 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 alaikum. Bila hata mwendo huu kwa Mwanyika. Mwanyika usimona mwana. Hapo hapo nekunda. Nekunda dedani kidogo. Sema unanijua? Kuhusu mwana Mwanyika, umepotea mama. Naitwa Mohamed Hassan. Ai basi kwa mfika Mgoma. Ewan basi.
Mmenifananisha.
Hebu endelea sana. Watu watafanana.
Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamini na katika miji aliyoitwaa milimani mwa Efraimu. Akaifanyizia tena madhabahu ya Bwana Iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana. Akakusanya Yuda wote na Benjamini na hao wageni waliokaa kwao wa Efraimu na wa Manase na wa Simeoni, kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli.
Hapo Bwana asifiwe sana. Kuna siri ambayo inafichika hapa. Wakati haya madhabahu yanavunjwa, hata kama ni mfanyakazi wako aliye katika boma, lazima yale madhabahu zao zake zivunjike. Haleluya. Na ndiposa unakuta watu wengi hata wale ni matajiri wako na wafanyakazi, kama wanatoa dhabihu kwa ajili ya maisha yao, wale wafanyakazi wanabaki na miungu zao. Najua bado huyu mtu bado ako na shida. Na hiyo ndio kitu ilitesa Abraham. Abraham alienda pamoja na Lutu. Lutu alikuwa na madhabahu zake. Ukifuata sana utakuta Lutu alipokuwa na Abraham, Abraham alichelesha mabaraka zake. Wakati Mungu anashuka anajenga madhabahu, lakini Mungu hawezi kuzungumza na yeye kwamba weka sadaka yako hapo. Na Mungu hawezi kupokea sadaka yako kama hamjakubaliana. Haleluya. Na ndiposa saa hii watu wanateseka nini? Hata hii mambo ya kuvunja madhabahu. Watu wanajitesa kwa sababu hawataki neno la Mungu. Haleluya. Watu wanapiga bei ya kuvunja madhabahu. Hai, kama mwingine 35,000. Mrede kindo familia mzenyu ichedifunya kaunyi nini. Lakini hao watu hawana neno. Halo? Hawana. Yule mtu aliyekuja kuvunjwa madhabahu, yeye atakuwa akiamini yale zile pesa zake nyingi alizotoa kwamba zitavunja madhabahu. Madhabahu inavunjwa na neno la Mungu. Halo? Kwa sababu pale waliweka mapatano ni neno, walizungumza maneno. Halo? Na waliweka agreement, mpaka ile agreement iraruliwe na neno la Mungu ndio iweko agreement ya Mungu. Hapa Biblia inasema kwamba wakakubali kuvunja madhabahu na wakakubali kujenga madhabahu ya Bwana. Haleluya. Wakakubali kufanya nini? Kujenga madhabahu ya Bwana. Sasa watu wengi, ndio mara nyingi wanaeleza watu wengi wamevunja madhabahu sana, lakini haiwezi kuvunjika kwa sababu hawa watu hawana madhabahu. Halo? Wewe unakuja kuvunjwa madhabahu ndani ya nyumba. Na shekelere kande ya nyumbani. Na choka bado reka kande ya nyumbani. Mumanga bado kikapu iko pale pale. Maagano mliochinja mambuzi na waganga mlioleta kwa miaka mingi yako pale pale. Hata waje watoe sadaka kwamba yale madhabahu yamevunjwa, yale madhabahu, yule mtu aliyekuja kuvunja yale madhabahu, yeye hana madhabahu ya Mungu. Halo? Yule mtu hana roho wa Mungu. Kwa hivyo yale maagano itabaki pale pale. Sio, mnanielewa kwa sasa? Na ndipo naona pale popote madhabahu yalivunjwa, mahali popote watu walichimba, mahali popote watu walichoma, chisha kichuku cha besi. Ina manake haikubadilishwa. Hapa Biblia inasema, inazungumza wazi. Kwanza wale walikusanyika na walipokubaliana wakaweka madhabahu ya Mungu. Hebu endelea hapo chini.
Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa. Wakamchinjia Bwana siku ile katika nyara walizozileta dhabihu za ng'ombe 700 na kondoo 7,000. Wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote.
Hapo Bwana asifiwe sana. Walipotoa dhabihu zao, walipotoa sadaka zao, wakafanya maagano. Ha? Wakafanya nini? Yale maagano watu waliofanya ya kuzimu ikafutwa. Haleluya. Wakararua ile agreement ya zamani.
Wakairarua, wakaiondoa. Na walipoiondoa wakasema sasa tunafanya agreement na Mungu aliye hai, na wakajenga madhabahu. Haleluya. Sasa watu wanataka mambo ya rahisi. Light antaminiya punive santa mike antabiniva live glentari mambo yale ya zamani, agreement bado ekaeni na bado imepigwa muhuri kwamba mwezi fulani lazima mama aende, mwezi fulani lazima mzee aende, mwezi fulani lazima kijana aende, mwezi fulani lazima ifanyike hivi, mwezi fulani lazima ifanyike. Ile agreement bado inabaki. Na hawa watu wanakuja hapa katikati wanasema bado wanamjua Mungu na wanataka Mungu, lakini bado hawajajiconnect na Mungu. Haleluya. Agreement ile ya zamani ikisema ni mwezi fulani inataka sijui nini, wanapiga kelele na tena bado wako kanisani. Na ndiposa unasikia watu wanadanganya, tulikuwa tunampenda sana lakini Bwana amempenda zaidi na aweko pema peponi. Soma Biblia inasema kwamba varumunyi uliko andukuboiye varumunyi. Eh? Unapata sasa? Eh? Ndio unakuta watu bye bye bye. Ai. Mko na shida. Eh? Bwana Yesu sana. Sasa wapendwa, lazima tuelewe huyu Mungu ni Mungu aina gani. Biblia inasema hapa wakaweka mapatano na wakaweka maagano, connection ya Mungu, na wakaweka maagano yao na madhabahu yao. Wakati wametoa kila kitu, ndio wakaweka mapatano. Na hapo chini, wacha sasa usikize kivumbi. Haleluya. Hapo chini ndio kuna kivumbi. Eh? Hapo chini ndio kuna nini? Kivumbi. Ndio unaona watu wamesema wamevunja madhabahu na kumbe wamedanganya Mungu. Na wengi walienda kwa makanisa wakasema, ai, davisiga, davisiga. Tena ilipofika jioni, pele mwamanya uya manga ngono kusera mariba. Ile manga ndio unateremshaga maziwa. Mwaguleke kama pale tulienda dadi. Piga makofi. Di, di, di. Dada amestuka kabisa. Chekaiwa, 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 chekaiwa. Ora, toboa, toboa, toboa. Ha. Mwayo washoka vop. Kikapu. Haya. Sasa unajua ile kikapu imepigwa chini namna hii. Yule mwenye kikapu na yenyewe ameanguka pale. Haya. Nyimbo, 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 moto, moto, moto. Samke kuchevuka. Nikishi. Eh? Eh. Namachiruchu. Hai. Ni babayo. Wachulondro. Funya nguo. Na utaune chini. Mnajua ni mama kanisa. Mwacha funya nguo, mwacha funya nguo, lazima muno kushirina. Haleluya. He? Mwacha nifunya nguo. He? Mwacha funya mkwa bantu nguo. Kikapu hicho cha wachagulwa ndio. Sicho chencha vya tusumbwa. Hata chencha vya bonya mjomba ufunye luda. Nafanya mjomba wangu atoe nini? Eh. Najua hapo oka kikaia ka ukazi kana voru ukabona bachile batulia. Babe pangi baji babe chipangi ya kindo mpango. Sisi chikorwa. Amini usiamini, yule mama aliamka kama kipanga na kuchukua ile kikapu na kutoka na ku Kwani walikipata wapi? Hawawezi kukipata. Hebu endelea hapo chini.
Na ya kwamba yeyote asiyemtafuta Bwana Mungu wa Israeli atauawa, akiwa mdogo au mkubwa, kwamba ni mwanamume au mwanamke.
Aha. Aha. Eh. Eh.
Wakamwapia Bwana kwa sauti kuu na kwa kelele na kwa mapanda na kwa baragumu.
Aha. Eh. Eh.
Na Yuda wote wakafurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote.
Aha. Hapo hata usiende mbali. Sasa unaona sasa watu wanasema tumefanya nini? Damu kunda Mlungu, damu kunda Yesu na kazi la kerose, damu lega shetani na kazi la kero. Lakini bado kuna mapembe imewekwa misumari kwa nyumba, bado kuna meno ya ngiri iliwekwa kwa nyungu, bado kuna kucha sijui za wazee ya zamani ziko kwa nyungu, kuna sindano ulileta sijui wapi. Wamefanya mapatano na maagano kweli, lakini bado hao watu wako na vitu zao. Na hapo imefanywa agreement kwamba yeyote atakaye kataa kumtafuta Mungu wa kweli, ngoja bana ubago. Sasa wameweka viapo vyao wenyewe, na ndiposa unakuta mara nyingi sana watu wa Mungu wengi wanaenda kwa sababu ya viapo yao. Hata si shetani, shetani hayuko hapo. Ulikataa shetani ukaingia kwa Mungu, na wewe ndio ulijiapia, kama sintafuata nikufe. Ama Biblia inasemaje? Wewe unastuka. Kuna wengi wanapigwa na madhabahu ya Mungu, hata si ile madhabahu ya zamani. Wamekataa Mungu. Wakati punishment inawachiliwa inamkuta yeye kwa sababu alikataa nini? Mungu. Maana hapa waliapa tena kwa uwezo mkuu, na ikasemekana yeyote atakayekataa sasa kufuata huyo Mungu. Tumekataa yale maagano ya zamani, lakini pia na haya maagano ya Mungu iko na mambo yake. Kama hutayafuata, maisha yale yale yaliyokuwa yameambiwa kwamba ni mafupi, utakuwa na maisha mafupi hivyo hivyo. Haleluya. Sasa ni wewe mpendwa, ukubaliane na neno la Mungu. Haleluya. Ukubaliane na nguvu ya Mungu uweze kupata amani katika maisha yako. Hakuna chochote ambacho kimefanywa na mwanadamu hakiwezi kuvunjika. Mwanadamu alifanya maagano yake na shetani, alifanya maagano yake na waganga, alifungua milango ya kutesa watu. Lakini sasa Mungu anasema walipoweka maagano na madhabahu ya Mungu, wakafunga ile mlango ya zamani, wakafungua mlango ya Mungu, mlango ya baraka zao, mlango ya maisha marefu. Haleluya. Wengi wamenenewa mambo mengi kwamba utafika mwaka fulani, haitawezekana. Lakini Mungu anasema itawezekana kwa yeyote anayeamini. Wale waliokuwa pale wakalisikiza neno la Bwana wakasema kwamba wacha tukusanyike. Tukitakapokusanyika tufanye maagano na huyu Mungu. Tufanye maagano na huyu Mungu, Mungu wa baraka, Mungu wa milele, Mungu anayeweza kufanya maajabu katika maisha yako, Mungu anayeondoa magonjwa, Mungu anayeondoa vifo vya mapema katika mwanadamu. Na Bwana atubariki. Jina la Yesu Kristo. Neno lako Baba wa rehema, walio ng'ambo na walio hata karibu. Kuna watu walio wagonjwa mahospitalini Baba, na wachilia uponyaji katika maisha yao, walio na mateso, hata waliofiliwa na watu wao, hata wale ambao wanaoteseka huko Nairobi kwa ajili ya gasi, Baba, na wachilia uponyaji wa haraka katika miili yao katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu, hata wale walioteseka kwa miaka mingi, Bwana wa majeshi, walikaa siku mingi bila kukaa na Mungu wa kweli, lakini lifikia ukatuma mtumishi, na ndiposa umenituma leo na neno lako likaweze kuponya watu wako. Wacha Baba ukaponya watu wako, ponya walio hospitalini sasa, ponya walio manyumbani, ponya walio na shida mbalimbali, Hata Baba wanaoteseka kwamba watakula nini na watakunywa nini, Baba ponya mji wao, ponya mashamba yao, ponya mifugo zao, ponya nyumba zao, ponya mashule yao, ponya Baba, ponya serikali yetu, ponya mji yetu, ponya kaunti zetu katika jina la Yesu. Baba wa rehema, naomba kwa wale walio safarini, wanaotoka ng'ambo, wanaokuja Kenya, Afrika yote na ulimwengu mzima. Na kuna mkutano ambayo Bwana atakayefanyika Februari hii na mikutano inayoendelea Injili. Baba, ninaomba kwa ajili ya ujumbe wako mkubwa kaweze kukomboa watu wako na wakajue kwamba kuna Mungu wa kweli kwa ajili ya maisha yao. Na kupatia heshima Baba. Asante kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.